Mambo ya wakora wa England. Kama hao wakora wa England wamekuja, hao ni wakora, mnaita king, wakora. King Charles ya ujinga, wakora. Hao wakora walitucolonize hapa Kenya. Na hao wakora bado ukienda Nanyuki wako na 200,000 acres ambao wana own. Hao wakora wanatoka England. Hapa Nanyuki 200,000 land ambao wana own hao wakora. Alafu akikuja hapa wanatembea kama ndovu mzee. Katudo. Alafu anatuambia kwamba ati tu support ujinga na ukumbafu. Hao ndio wanaleta ghasia hapa Kenya. Mambo ya uchaguzi huwezi enda free and fair kwa sababu hao wajinga. Siwezi tambua msimu wa mzungu hawa United States ni watu wajinga sana. Saa hii enda pale Nanyuki 200,000 acres wana own. Ukienda training na wanajeshi ni wao. My friend, enough is enough. Kila mzungu acheze kwa mlango ya mama yao. Na asipocheza kwa mlango ya mama yao, tutadeal nao vilivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Inaweza ongea. Jana siku.
Na Wakenya, kwanza ninachukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi kwa sababu niliwatangazia niko na channel, msubscribe. Nimeona inasonga kwa sababu uwezo wenu, upendo wenu. Mzidi kusubscribe. Channel ni 044 TV Kenya. 044 TV Kenya. Mimi langu nataka kusema hivi. Kama kuna mtu amekaa kwa kona baada anasema ya kwamba baba kuja kuwaokoa, my friend, mnaota. Siwadanganyi. Munaota. Sasa tunateseka. Wakati wa maandamano tulikuwa tunapigiwa simu usiku na mchana. Njooni. Wakati wa keki wamezima simu zao, wanatuona kama kikiragosi. My friend, anza kuvuta aerial. Vuta aerial yako kama Mkenya. Uchague UDA au uchague alternative mtu mwingine mbadala. Mimi kibinafsi yule mtu naona ambaye ya kwamba anaweza kutuokoa walikuwa watu wawili, isipokuwa moja ni governor ni Simba Arati, wa pili ni Maina Njenga. So niko na auction ya 2027 na kama Maina Njenga atasimama president, siamuki hata kupiga kura juu sina time ya kwenda kuharibu. Kwa sababu gani? Wewe sema Maina Njenga, mmetuletea watu wengi, mbona hawajakuwa president? Tunajua nani anaweza kuwa president na nani hawezi kuwa president Kenya, tunajua. So ni lazima wewe kama Mkenya chagua njia mbadala ya kwamba kama Ruto anasimama 2027, my friend, hiyo jinga ya Kalonzo Musyoka, hii Azimio, hii yenye hii walifanya 2007, 2013, 2022, lazima ukuwe na aerial, my friend. Azimio wanatufikiri sisi ni mali yao. We are not belong to anybody. Hiyo mtu ajue bwana. Sisi sio mali ya mtu anasema oh, wale wafuasi yetu. My friend, the first time Azimio watapoteza kura mingi. Hiyo ni mambo free. Hii siasa zao ya kwamba wanafikiria kwamba watu ni watu wao. My friend, Wakenya sio mali yenu. Work hard to get voters. Work hard, my friend. Ati Kalonzo anafikiria kwamba baba akisema Kalonzo utaanguka na tumbo. Sikudanganyi mimi. Sikufichi. Wakati hauna ofisi badala uanze kushika vijana kama sisi, ati unashika mtu mmoja, ati unashika mtu mmoja. Ati ukishika mtu mmoja, ati mtu mmoja ndiye ati unaletea vijana. Huyo mtu mmoja alishatoka, vijana walishatoka nyuma yake kitambo. Kitambo, my friend. Sasa sisi kama Kenya na vijana tunatumia akili zetu. Sisi kama vijana, Mr. Kalonzo Musyoka, sikudanganyi ndugu yangu. Kama unangoja uinuliwe mkono, usiwaambie Kalonzo tosha. By 6 uko kule mahali yenye uko. By 6 utakuwa unapatikana Kitui County. Ni lazima ujue nini unataka. Kalonzo anataka president na Kalonzo hapatikani. Sisi kama vijana tunatafuta kama shilingi haonekani. Kalonzo anataka president, wabunge wa IPA tukiwapigia simu hawachukui simu zetu. Alafu wakati wa kura atanafikiri baba akisema Kalonzo, sita kupigia simu. Kama huwezi kunitafuta kwa saa hii, niko na alternative. Maina Njenga ama nipitie Ruto. Sina time ya kuweza kukuweza kura yangu. Sina time ya kuweza kura. Lazima utafute mpiga kura, si mimi natafuta kiongozi. Na time imefika. Hii naona wengine, na hii ndio zinasumbua Wajaluo wenzetu kule Nyanza. Wana believe ati ODM itachukua. My friend, msipojipanga Ruto inaenda kuwaosha na UDM mapema. Kwa sababu ulka ya kwamba mkishachaguliwa ati Wajaluo wote ni wenu. Ati wapiga kura wote ambao wanatoka Nyanza. My friend, things are different kwa ground.
Aanze kufikiria mara mbili. Work hard. Ruto ni president, ana work hard. Mimi ningekuwa nataka kiti ya president, ningetumia ile njia Ruto alitumia. Ruto ali invest 4 years akitafuta kura wa Kikuyu. Alipata ama kupata? Saa hii Kalonzo anataka kuwa president, imebaki mwaka moja, bado anaweka makalio kwa Bomas bipartisan. Ndugu yangu Kalonzo Musyoka, mimi niambie wafuasi wangu ati watupigie Kalonzo kura ndiibiwe. Lazima uconvince Kalonzo ya kwamba unaweza iba kura na uko tayari kukuwa na goons na uko tayari kukuwa na thugs. Tatu, uko tayari kutumia mali yako yote. Kama uko tayari kutumia pesa yako, tafadhali tafuta mahali ya kusimama, enda Tanzania, si hapa Kenya yetu. Unaweza jaribu pia US. Uende usimame huko. Hapa Kenya tunataka mtu kama William Ruto. Tumia pesa pata vijana. Tumia pesa pata kiti. Na hii ati sisi ndio tutafute Kalonzo. Kalonzo kama huwezi jitokeza kututafuta, tumekuanza tuko na auction. Auction ni Maina Njenga. We know Maina Njenga anaweza tumia mali yake na influence yake. Hatuna time na biashara ya kutafuta mwingine kwa sababu yeye ni kingpin. Ati support baba. Baba kama ulisupport baba, kuna kura moja anaweza kukupigia hiyo kura yake moja. Mimi huku ni support mahali popote. Na sijawahi simama. Na hujawahi kunipigia na hujawahi kunisupport. So sina deni ya Kalonzo. Kama wabunge wa Wiper hawezi kunitafuta, hao vijana, Kalonzo mwenyewe hawezi kuja kwa hii bunge ya mwananchi ya Karanda. Alafu ana expect ya kwamba sisi tupigie kura. Kalonzo ndugu yangu, tunakwambia free and free, usinilipe. Usinilipe. Anza mapema tushike. Tuko na uwezo na influence. Ati mtu anakaa, ati baba akisema Kalonzo tosha, Kalonzo anafikiri kura zote ya Raila Odinga si kura yako. Sio kura yako. Mwangaza mimi si mtu ya Meru. Wakati anakwenda bwana yake mimi siko. Mambo ya wakora wa England. Kama hao wakora wa England wamekuja, hao ni wakora, mnaita king, wakora. King Charles ya ujinga, wakora. Hao wakora walitucolonize hapa Kenya. Na hao wakora bado ukienda Nanyuki wako na 200,000 acres ambao wana own. Hao wakora wanatoka England. Hapa Nanyuki 200,000 land ambao wana own, hao wakora. Alafu akikuja hapa wanatembea kama ndovu mzee. Katudo. Alafu anatuambia kwamba ati tu support ujinga na ukumbafu. Hao ndio wanaleta ghasia hapa Kenya. Mambo ya uchaguzi huwezi enda free and fair kwa sababu hao wajinga. Siwezi tambua msimu wa mzungu hawa United States ni watu wajinga sana. Saa hii enda pale Nanyuki 200,000 acres wana own. Ukienda training na wanajeshi ni wao. My friend, enough is enough. Kila mzungu acheze kwa mlango ya mama yao. Na asipocheza kwa mlango ya mama yao, tutadeal nao vilivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Lakini naweza ongea. Jana siku.